Ndani yenu. Umehamisha neno wewe, una mistari mingapi? Ili ujue haki zako. Sikia, ili ujue haki zako. Na ndio maana shetani anatufinyilia. Ndio maana kanisa la Yesu Kristo, na ninaposema kanisa la Yesu Kristo, sisemi kanisa hii, nasema kanisa Yesu aliolinunua kwa damu yake. Kanisa limejaa mbilikimo za kiroho. Ninasema mbilikimo za kiroho, yaani mtu asongi kiroho, amekwama tu mahali pamoja, yaani amekwama mahali pamoja. Yale maombi aliyokuwa akiomba alipookoka miaka 7 ndio maombi anaomba saa hii, maana asomi neno. Imesababisha mtu wa ndani agonjeke, imesababisha mtu wa ndani asiwe na nguvu. Ndio maana hata maombi unashindwa. Ndio maana hata ukianza kuomba, wengine hata kama mtu anaomba usiku halali, ana uwezo na usingizi, hata asemi amen, amen atasema asubuhi ati amen. Maana mtu wa ndani amedhoofika, maana mtu wa ndani ana nguvu. Haleluya! Lakini mtu anayesoma neno, anayehamisha neno kutoka kwa karatasi lende kwa moyo, mtu wa ndani anakuwa na nguvu, anakuwa na uhai. Sema amina. Nimehusika na ajali ya gari nimesema mara tatu. Ile ya katikati nilipanda lori, hii lori ndefu. Jumamosi nilikuwa kwa mazishi, nikasema hata kama maana pale Mombasa kupitia pale saa 7 ya usiku, nikasema acha nipande hii lori, pengine hata kama itafika Mombasa saa 7 ya usiku au saa 8 nitapumzika ndio niende kwa ibada. Unanielewa? Kumbe haya malori marefu, haya malori marefu, kuna kitanda hapa nyuma ya driver hapa. Nilipopanda kwa lori nikaambia waume jamani, nisaidie nilale. Nikajibwaga hapo nyuma nikalala. Kilipokuwa njiani usiku, nilisikia tu driver wangu akisema ajali. Kumbe lori nyingine kutoka kule, driver alilala kwa ile lori nyingine. Unanielewa? Na hiyo lori iko mbio, hii yetu iko mbio. Unasikia? Dereva alipokuwa akisema ajali, nisikia mlipuko ambao si wa kawaida. Kabla mlipuko ukianza, na mimi nilianza na hiyo mlipuko. Yesu! Unanielewa? Na tulipitia kwa kioo. Ile kioo mbele tulipitia hapo. Unanielewa? Na akili hupotea. Akili hupotea. Yaani akili hutoka Ludewa. Huko Ludewa. Nikatoka huko Ludewa akili. Nikajua nini kinaendelea. Kwani niko wapi? Mbona sielewi nini kinaendelea? Jamani, niko wapi mimi? Akili inakuja. Ndio akili ikaja ikaja ikapotea. Nilipoona lori ndio inanguruma mbele yangu, tuko msituni, ndio nikajua kweli ni ajali. Unanielewa? Nilipo akili iliporudi ikakolea, ndio nikasikia yule anayesaidia driver anaitwa kwa anaitwa makanga hautani kule. Unanielewa? Nikasikia akipiga nduru kwenye miguu ya nyuma. Kumbe tulipogongana yeye alirushwa wa kwanza. Na lori ikapitia juu yake na hakukanyagwa na mguu, lakini alivunjika mgongo. Unanielewa? Akili yangu ilipotulia nikasikia driver wangu mbele yangu msituni na anafanya nikajua kama anafanya hajaondoka. Unanielewa? Hajaondoka, bado yuko. Haleluya. Tulipochukuliwa mara moja tukapelekwa hospitali. Ikapigwa mapicha. Ajabu ni hii. Yaani ili mtu mkubwa na mwenye kitambi hiki na tulipitia kwa kioo. Sikuvunjika. Sikuumia maeneo. Nilipotaja jina la Yesu Kristo. Amina. Nilipotaja jina la Yesu Kristo, kuliangizwa malaika wengi mno wakanishikilia. Maana maandiko kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9, maandiko inasema Yesu Kristo baada ya kushinda alikirimiwa jina ambalo limepita majina yote, na kwamba kila goti litapigwa mbele zake, na vitu vya mbinguni na Wakanishikilia kupitia kwa kioo na sikuumia. Amina.